Assalamu alaikum, karibuni Kanaida's Kitchen. Leo tutakuwa na pishi la vileja ama katai, ambapo tutakuwa na mahitaji yafuatayo. Tutakuwa na unga kiasi cha robo kasoro, I mean robo, na sukari ambayo ni robo kasoro, pamoja na Blue Band nimechanganya na samli kwa sababu samli yangu ilikuwa ni ndogo. Pia kwenye samli unaweza kutumia mafuta tu ya kawaida, na kwenye sukari unaweza kutumia hii brown sugar au white sugar, I mean icing sugar. Na kwenye unga pia unaweza kutumia unga ambao umechanganywa na baking powder au wa kawaida tu kama nitakaotumia leo. So tunaenda kuandaa. Okay, sasa tunakuja kwenye maandalizi ya kuandaa mchanganyiko wetu. Kwa hiyo mimi nitatumia blender kama mnavyoiona. Kwa hiyo nitaanza kuweka Blue Band pamoja na siagi yangu pamoja. Nikifuatiwa na sukari kiasi changu. Kwa hiyo nitaublend mchanganyiko wangu. Kwa hiyo sasa hapo nitaublend mchanganyiko wangu kama ifuatavyo. Kwa hiyo sasa kama unavyoona nimetoka kublend mchanganyiko wangu umekuwa design hii, rangi yake imebadilika kabisa na natakiwa rangi iwe kama hivi. Then after hapo tutaweka unga kidogo kidogo tukiwa tunauchanganya. Kwa hiyo sasa huu ndo ule mchanganyiko wetu ambao tumechanganya unga pamoja na samli, siagi na sukari, tukapata hivi ili donge. Kwa hiyo sasa tunaenda kutengeneza shepu zetu za vileja ama katai. Kwa hiyo utachukua duara kama hili, tutalizungusha. Kwa hiyo sasa utaweka, ukishazungusha duara kama hivi, utaweka hivi. Then utaweka tena pembeni. Kwa utaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Kama unavyoona tayari vileja vyangu nishaviweka katika style hiyo unayoiona kama hivyo. Sasa hapo nitapaka rangi kwenye vileja vyangu ambayo nimechukua tu rangi nyekundu na nitatumia kijiti kuweka. Kwa nitafanya tu hivi, afu nitaweka. Nitaweka tu hivi. Eza kabisa. Kwa sasa hapa tutaenda kuzibake kwenye pani yetu hii hapa. Nitaweka kwenye tini yangu hii au baking pan ikiwa na pepa chini ili zisigande. Kwa nitaweka mpaka hapo naona vinatosha kwenye tini yangu, kwa nitaenda kubake.
Kama unavyoona kuna sufuria yangu ambayo mimi sasa leo nitabaki kutumia tu jiko la kawaida bila oven, ambayo sufuria yangu hii niliiweka ipate moto takriban dakika 20-25 kama unavyoona, na nimeweka na kitu chini ili moto usipate kuungua hizi vileja vyangu. Kwa hiyo nitaweka vileja vyangu kwenye sufuria yangu kama hivyo, then nitafunika tena, nitasubiri kwa dakika kadhaa, nitakuja kuviangalia. Kama unavyoona katai zetu ama vileja vyetu tayari kabisa kwa kuliwa, na mimi leo nimesave na chai nzuri ya maziwa. Kwa hiyo karibuni, kama mnavyoona na rangi nzuri, yeah. Ni nzuri jamani, kama mnavyoona. Karibuni